Bismillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. والدواوين شو أو لا حديث عائشة ها هكذا ابن محمد. عن عائشة رضي الله عنها أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم. Tuzungumza habari ya daftari zinazoandikwa amali ya waja nzuri au mbaya, zitaenezwa, zitagawanywa mbele ya watu, kuna kitu cha kuficha. Asema Aisha, saaltu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nimemuuliza mtume rahma na amani zimshukie yeye, hal tadhkuruna ahalikum, hal tadhkuruna ahalikum, je, nyinyi wakati huo mtaweza mkawakumbuka familia yenu na jamaa zenu? Qala, mtume akasema, ama fi thalathati mawatina, ama katika sehemu tatu. Mautin makan, mawatin amakin. Ama katika sehemu tatu, fala yadhkuru ahadun ahada, hakuna mtu atakayekumbuka mtu katika hizo sehemu tatu. Katika hizo sehemu tatu hakuna anayekumbuka mtu. Allahu akbar. Ni sehemu gani hizo? Inda almizani, wakati mtu anapopimiwa amali zake, hata ya'lama, mpaka ajue, ayakhifu mizanu am yadkhul, mizani yake itakuwa hafifu au itakuwa nzito, ikiwa maana ya kufaulu. Madamu amali yake yapimwa bado natija hakuna, basi wakati kama ule mtu hakumbuki mtu isipokuwa nafsi yake. Hajui atakakokwenda sasa. Pale kwa pimwa amali, waangalia amali yako. Sasa wakati huo mtu hakumbuki mtu kwa sababu hajui mizani ile amali itakuwa nzito au itakuwa ni nyepesi. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza ambayo kwa mtu hamkumbuki mtu. Wa inda tatayuri suhuf, na wakati wa kurushwa zile daftari za amali na kugawanywa, hata ya'lama, mpaka ajue aina yaqa'u kitabahu, kitabu chake atapewa kwa upande gani, fi yaminihi am fi shimalihi, kitabu kitaangukia upande wa kushoto au upande wa kulia. Hapa hawezi akakumbuka kitu, bisa yuko katika mtihani bado, ushafahamu? Au am waraa dhahri, au kitabu chake atapewa nyuma ya mgongo. Hiyo ni wakati wa pili. Sehemu ya tatu, wa inda sirat, na wakati wa kuvuka sirat, idha wudia baina dhaharainai jahannam, pindi itakapotandazwa ile sirat juu ya mgongo wa moto wa jahannam, hatta yajuza, mpaka avuke, mpaka avuke. Hapo ndo aweza kauliza mtu, lakini bado hajavuka, hamkumbuki mtu, nafsi nafsi. Kwa hivyo hizi sehemu tatu mwanadamu hamkumbuki mtu, Hamkumbuki babake wala mkewe wala wana wala rafiki wala chochote, hakumbuki kitu. Ha? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utisho na hofu watakaokuwa nao waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mmoja amali yake yapimwa, hajapata usawa wa mambo yake. Atapewa kitabu kutokana na mkono gani, nyuma mgongo au mkono wa kushoto au mkono wa kulia. Ni hofu kubwa sana. Hawezi akakumbuka mtu kitu mpaka awe mwisho wake kwamba amevuka sirat. Akishavuka upande wa pili sasa alhamdulillah, sasa waweza ukakumbuka wewe ushavuka, ushafaulu. Ndo hapo utaingiwa na roho ya imani ya kukumbuka nini? Je, mke wangu amvuka? Je, wanangu wamevuka? Je, fulani na fulani wamevuka? Hapo ndo utakumbuka mtu, lakini kabla ya hapo ni nafsi nafsi, hakuna kumkumbuka mtu, hakuna kumkumbuka mtu. Rawahu Abu Daud, hadithi pokewa na Abu Daud wal Hakim na Hakim, وقال صحيح على شرطهما, lakini Hakim asema hii hadithi ni sahihi kwa sharti ya nani? Muslim na Bukhari. Na mimi nilitangulia kuambia kwamba Imamu Hakim ni mutasahil, si sawa? Imamu Hakim ni mutasahil, akihukumu hadithi kwamba ni sahihi moja kwa moja haitukuliwi, lazima irudishwe kule katika babu aljarh wa ta'dil. Lakini akisaisha hadithi akafikiwa na nani? Imamu Dhahabi. Imamu Dhahabi, hiyo hadithi itakuwa nini? Sahih. Lakini ikiwa Imamu Dhahabi amenyamazia, hakusema lolote, hiyo hadithi haihitaji takhrij, lazima ufanye utafiti wale wapokeaji na matamshi ya hadithi ni kweli haya matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au vipi? Kwa hivyo Imam Hakim ni mtasahil, asema hii hadithi ni sahihi kwa sharti ya Muslim, Bukhari na Muslim. Je, itakubaliwa hapo? La. Kwa nini? Kwa nini? Imamu Dhahabi hakumwafiki. Imamu Dhahabi hakumwafiki. Sasa ukisikia ule ulama hadha mutasahil, andika kando. Ha? Kama Imamu Dhahabi, Imam Hakim huyo, kama Ibn Sakan na wengineo, Ibn Majah. Mutasahil pia Ibn Majah mutasahil. Hadithi kidogo tu, ikiwa kuna mtu basi mwaminifu basi pitisha kwenda twende, hakuna neno, haiwezekani kitu kama hicho. Tayib, asema akhrajahu Abu Daud, hadithi mpokewa na Abu Daud, angalia chini, wal Hakim fi al-Mustadrak wal Ajurri fi Sharia. Ajuri, Imam Ajuri ametaja katika Sharia min turuq an al-Hasan an Aisha wa dhakarahu Sheikh al-Albani fi dha'if Abi Daud. Hadithi ni dhaifu, Sheikh Albani asema ni dhaifu, pamoja na kusema Imamu Hakim kwamba ni nini. وقال حاكم صحيح اسنادي على شرط شيخين لولا إرسال فيه بين الحسن وعائشة وأقره ذهبي. لو sikupatikana irsal, irsal ni kule kwamba mtu tabi'i anapokea hadithi moja kwa moja kutoka kwa mtume, pana kuna mtu ameangusha. Arsal maana asqata insana. Tabi'i atapokeaje kwa mtume hadithi? Inawezekana? Haiwezekani. Anayepokea kwa mtume nani? Sahaba. Kwa hivyo tabi'i apokee kwa nani? Kwa sahaba. Sasa moja kwa moja tabi'i moja kwa moja akapokea kwa mtume, ina maana kaangusha mtu hapo. Sasa inaitwa mursal, inaitwa au mu'dhal au munqati', yaitwa hivi. Naam. Kwa hivyo akasema lau haipatikana irsal baina ya Hasan na Aisha, na Kiri adhabi kupatikana kitu kama hicho, basi tungesema nini? Hadithi ni sahihi. Wala hadithi tariqun akhir rawahu Ahmad, hadithi pokewa na njia nyingine min tariqi Ibn Lahi'a an Khalid bin Imran an Qasim bin Muhammad al-Ash. Ibn Lahi'a nani? Ibn Lahi'a ni mudallis. Ibn Lahi'a ni dhaif, dhaif. Kwa hivyo hadithi yake haikubaliwi. Yeye ni mfano wa Baqiya. Kun ala taqiya an hadithi Baqiya, wala sababu jikinge mno na hadithi za Baqiya, jikinge sana na hadithi za Baqiya kwa sababu ni mtu hali yake si nzuri. طيب، وقال الهيثمي في المجمع سمع عند أبي داود طرف منه، أنا انشات يا حديث انشات، رواه أحمد في ابن لهيعة وهو ضعيف وقد وثق وبقية رجاله رجال صحيح. Sema baki ya wale walipokea ni watu waaminifu, na vile vile Ibn Lahi'a ni dhaifu, lakini anasema kuna baadhi ya watu wamemfanya ni mwaminifu, thika ni mwaminifu, wamemfanya ni mwaminifu hapa. طيب، واجمع المسلمون على ثبوت ذلك, ulama wameafikiana kwamba kuna kupimwa amal, kuna kupimwa nini? Amali itapimwa, hakuna anayepinga isipokuwa man bihi marad fil aqida, mtu ambaye kwamba ana ugonjwa katika imani ndiye atakaye yani pinga pinga mambo ya itakuwa vipi, itakuwa vipi. Sifatu akhdhi alkitab, namna ya kuchukua daftari lako, namna sifa maana kaifia, kaifiyatu akhdhi alkitab, namna ya kutwaa kitabu chako, namna ya kutoa kitabu chako utatoa vipi? Almu'minu mu'min ya'khudhu kitabahu, atatakuwa kitabu chake biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia. Fayafrahu, atafurahi, wayastabshiru, atakuwa na nderemo nderemo nderemo, furahi, ruka ruka kabisa, furaha kabisa. Wayaqulu, atasema hau muqra'u kitabia, shikeni mkisome daftari langu, shikeni. Furaha hata nkosa akili. Awaita taalu hau muqra'u kitabi, angalia mimi nilikuwa na yakini mambo yangu yatakuwa mazuri mimi. Ajigamba na pale alikuwa babaika katika mizani. Inni dhanantu anni mulaqin hisabi, nilikuwa na yakini kwamba si dhanna hapa nkudhania, hapa ni yaqini. Adhanna bimaana min maaniha al yaqin. Wa dhanna baraka bala sema Mwenyezi Mungu mulaqu rabbihim, hapa ni yaqini kwamba dhanna saa nyingine inakuwa yaqini. Sifanya vizuri. Tayib, hao mqrau kitabu, njoni jamani, njoni, aita watu wote, njoni msome kitabu, kisome hiki. Hai, someni. Maandiko mambo mazuri kabisa, someni. Mimi nitaangalia huko bwana, hii someni shauri yenu. Raha hizo. Allahumma ja'alna minhu. Wal kafiru, kafiri, yakhudhu bishimali, atapokea kwa mkono wa kushoto kitabu, au min warai dhahrihi, au nyuma ya mgongo wake atapewa kwa huko. Fayad'u, ataomba bilwaili, uangamivu, bilwaili, ole, wathubur, na uangamivu. Athubur wal halak, ndio Mwenyezi Mungu pale anamwambia fasawfa yad'u thubura, ni hakika ataomba kuangamizwa. Anapoona yale mambo, Allahu akbar, tafadhali niangamizwe, sitaki tena huko. Ni hatari hiyo. Naam. Wayaqulu ya laitani lam uta kitabia, najuta mimi, natamani kama sikupewa daftari langu. Kumbe kumeandikwa hivi. Yule ambaye alipewa kitabu chako mkono kushoto kimechafuka chote. Hakadha takunu sahaifu al-akhyari. Ule mwimbaji asema Mshairi hakadha takunu sahaifu al-akhyari, hivi ndio huchafuliwa madaftari ya watu wema namna hii. La ilaha illa Allah. Si tuwaona watu wema kumbe washachafuliwa daftari zao hivi namna hii. Jambo la kustajabisha sana. Hakadha atasema walam adri ma hisabi, afadhali kama hata sikujua kamwe hisabu yangu, sikupewa kitabu kamwe, ningemalizwa tu mambo yakamalizika. Yatakwenda hivyo, itakwenda. Ukimalizwa maana umesamehewa, sio? Na wewe una kesi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haudhun birika, birkatun, birkatun, mtume ana birika la maji fil qiyamati, siku ya kiyama takuwa na birika kubwa sana la maji. Watu wakivuka sirat hupita pale wakanwa maji. Hii ni dalili ya kufaulu kwako, dalili ya kufaulu kwako. Lakini ikiwa hujavuka si dalili hiyo, hapo umeharibikiwa. Kwa hivyo mtume wetu ana nini? Ana birika, haudhun birkatun ma fil qiyama, siku ya kiyama. Mauhu, maji ya birika hilo, ashaddu ni ashaddu bayadan, nyeupe sana, min al-labani, kuliko maziwa, meupe sana maziwa, maji hayo safi kabisa. Wa ahla, ni matamu, min al-asadi, kuliko nini? Kuliko asali. Allahu akbar. Wa abariqu, hubuli zake, adadu nujumi sama, au abariqu, vikombe vyake vya kutekea maji, kwa sababu asli ya ibriqi ni buli, vikombe vile vya kutekea maji. Maana sio ende kwamba wanwa maji kwa mikono, bwana, wekewa vikombe tukua teka raha. Ni hisabu ya nyota zilizoko mbinguni, nyingi sana, nyingi sana. Man shariba minhu, mwenye kunwa kutokana na birika hilo, sharbatan, kinywaji kimoja tu, mara moja tu, lam yadhma, hatoshikwa na kiu baada yao abadan, milele. Hutoshikwa na kiu kabisa mtu akinwa. Na hiyo ni dalili ya kwamba wewe umefaulu. Lakini hapa ndipo penye vikwazo. Je, watu wote watafikiria kwenye birika la mtume na watakunwa maji? Abadan. Watakatazwa wengi, wengi watakatazwa na watasutwa kama mbuzi, wafukuzwe. Na mtume yuko pale pale apige kelele, sema haula ummati aina tadhabuna bi hawala ya ashabi, hawa wafuasi wangu mwapeleka wapi? Ataambiwa mtume, innaka la tadri madha ahdathu ba'daka, wewe hujui walizua nini hawa. Hawa walizua mambo mengi katika dini. Bid'a, hatari ya bid'a ni hiyo bid'a. Wewe hujui wamezua nini hawa baada ya wewe kuondoka, hujui. Sasa mtume akishaona kwamba hakika hao jamaa waliharibu mambo, basi pale pale atawalani, suhuqan suhuqan suhuqan. Maanake nini? Muwe mbali na rahma Mwenyezi Mungu, mtokomee huko, muwe mbali na rahma, mwende zenu kabisa. Hata mtume sallallahu alaihi wasallam atawalani mubtadia. Kwa hivyo ujue hatari ya mubtadia na hatari ya bid'a ilivyokuwa mbaya. Ndiyo ahlu sunna wakemea sana bid'a na walingania tauhid. Kwa nini? Tauhid ndio dini, bid'a ndio ya kuharibia akhira na dunia, ni hatari. Na ukamwona ahlu sunna anaidai kwamba ni ahlu sunna au avaa nguo za sunna au azungumza kwa ulimi wa sunna, haya mambo mawili hana Basi mweke kando, mweke kando, mweke kando. Ni lazima katika manhaj Ahlus Sunna huwa inkaru albid'ah wa ta'limu tauhid, kuwafunza watu tauhid, lianna tauhid huwa aslu alislam, bid'a ifsadu alislam. Kwa hivyo tuwapigana na mambo yanayoharibu Uislamu, tuwalingania watu mambo yanayotengeneza Uislamu wao. Hivi ndio inatakana. Kwa hivyo mtu huyu ambaye kwamba atapigania hayo hatoingia katika watu hao, bali yeye atakunwa maji vizuri sana. Yeye alikataa duniani mbele ya matajiri, mbele ya wenye pesa, mbele ya wenye uwezo. Wajua siku hizi watu wanunuliwa nyama, wajua hilo? Nunuliwa sasa. Nini bwana? Hamaki zote hizo tanguka kwenye ni pesa hizo. Ataanza kusikwa na kiu sasa. Yeye fikra itakuwa sasa hizi pesa nitazifanya nini? Ni hatari watu kununuliwa. Wako watu wanaoipiga vita dini kwa pesa zake, kwa kueneza nini bid'a na kwa kupinga nini dini na Uislamu wa kisasa. Wewe ukisema tu qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema Mungu amekataza shirki. Jamaa wale hao wale shekhe ni wale Wahabi. Lakini mtu akija bana, wajua mawali wafaa huwaokoa watu. Wengine walipiga kelele ya wali Allah yuko baharini kule, wali akaenda akamwokoa na jahazi pia halikuzama tena. Yaani kama maneno kipuzi haya sio na maana, ndio mtu ana maneno makubwa sana. Unaona ajitikisa yeye mzima, yani imeingia vizuri. Kwa sababu gani? Yeye asili yake ni mubtadi, zile bid'a zimezoea damu yake. Utaona kwa masikia raha kabisa, ameangika gufu saa nyingine. Ama shekhe ni huyo bwana, shekhe ni huyo. Lakini wale jamaa wakali kweli kweli, angalia urongo wanaotuzulia, sema shekhe wa sunna wakali, hawaambiriki, hawasalimii watu, hawatangamani na watu. Na si kweli. Kweli wako mashababu wakali, damu zao ni nzito kweli, moto sana. Kiwa shafahamu vizuri tauhid, akisimama kwenye mimbar utaona atakuwa na majasho kidogo hapo. Sasa hapo tena basi akibadilisha gea sasa, badilisha gea sasa, gari kwa enda kwa 60 tena 120 sasa. Wapo hawa watu shababu wapo, lakini si maana yake kwamba yeye hasalimiani na watu, hakai na mtu, aishi shetani huyu. La, pengine hakai na watu waharibifu, mubtadia, akaja akaathirika, ndio hakae nao watu kama sawa, haina tatizo. Tayib, asema sharh alhawdhu birika, alhawdhu lughatan aljam'u, ni kukusanya. Jam ni mkusanyiko wa maji. Yuqalu hadha alma'u yahudhu idha jama'ahu, maji yamekusanyika, yamekuwa kama birika anapopinda, anapokusanya. Wayutlaqu ala mujtama alma, vile vile huitwa mkusanyiko wa maji, pahala itwa nini? Haudh, mkusanyiko wa maji, kama dimbwi lile yaweza kuita haudh alma. Shafahamu vizuri, hiyo ndio kilugha. Wa shar'an haudhu alma'i an-nazil min al-kauthar, ni kwamba ni yale maji yanayoteremka kutokamana na birika ya maji kutoka mto wa Kauthar pale inapoteremkia. Alhaudh ma'un nazil, yani maji yanayoteremka min al-Kauthar, kutoka mto wa Kauthar, fi arasati alqiyamati, wakati inapokuwa tuanza kuona utangulizi wa kiyama, utangulizi wa kiyama. Linabii sallallahu alaihi wasallam, ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo birika ni yake mtume sallallahu alaihi wasallam.
Birika yenyewe imetajwa katika Qur'ani kwa wapi? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Ndio birika hilo la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao umma Muhammad akipita pale wakinwa, mashaallah, mambo yanakuwa mazuri. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe umefaulu. Allahumma ja'alna minhum. Wadalla alayhi sunna, vile vile sunna imetuonesha almutawatir ambaye wa ajma alayhi ahlus sunna. Ahlus sunna wameafikiana kwamba mtume anabirika. Si mtume, kuna riwayat likulli nabiyin haudh, kila mtume ana nini? Anabirika lake. Wengine nasema si Mtume Muhammad, kila mtume anabirika. Watu wake wengine watakunwa, wengine hawatokunwa, kama tutakavyokuwa na sisi pia. Nasallallahu salam. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema inni faratukum ala alhawd, ni mimi hakika yangu mimi nitawatangulieni kwenye birika la maji. Maana tukifika pale tutamkuta nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale. Mimi ni kitangulizi chenu kule kwenye birika la maji. Kwa hiyo utamkuta mtume amesimama, kila ajaye mtume yule, lakini wengine ndio hao watakaofukuzwa. Sasa hadithi tahadharna, Mashia wasema hawa ni maswahaba wanaofukuzwa, kwa sababu mtume anasema haulai ashabi aina tadhhabuna bihim, hadithi sahih katika sahih. Hao maswahaba mnawapeleka maswahaba bana, wataingia motoni, watanyimwa birika, watakuwa wamefanya mambo ya maasi. Sasa angalia vizuri sana tafsiri ya hadithi. Ashabi hapa si maswahaba wangu, ashabi umati, atba'i, wafuasi wangu. Atakuchanganya الشيعي الرافضة ماذا يعمل؟ Yulabisuka, anakuchanganya na maswahaba. Tamkueleza ashabi, sema wakati lugha ya Kiarabu ashabi, masahaba hao ni mubtadia hao. طيب, uko tayari kuwaita masahaba mubtadia nyinyi? Ha? Uko tayari? Hatuko tayari. Hoja tunayo, lazima tuwe na hoja. Anapokuja rafidhi jahil la yufarriqu baina shahm wa lahm, la yufarriqu baina shahmin wa lahmin, nuaridhuhu bihadha alhadith wa bimafhumi. Mshia ambaye hawezi kutofautisha baina ya mafuta na steak, nyama, hajui. Ambaye ayuhuma ahsana, hadha al-abyad, hadha al mafuta, la yufarriq baina shahmin wa lahm. Akwambia ona mtume wako asema ashabi bwana, ashabi si lugha ya Kiarabu huji bwana, asema na ashabi maana yake nini? Masuni bwana waovu sana bwana, hata hao masahaba wao wameingia motoni kwa bid'a. Nyinyi mubtadi'a nyinyi, utabaki untomato tu angarisha watu sasa. Sitakana wewe lazima utetee, utoe hadithi, ufahamu ya hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haya maneno yakiwa na maana gani? Mtume alisema haya yakiwa na maana gani? Lazima ujue, bila hivyo itakuwa wewe na yule mtakuwa sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nitawatangulieni katika birika. Na Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani kwamba kuna watu watafukuzwa katika, na Mtume ametaja katika hadithi ndefu sana. Kwa hivyo tusiwe na sababu ya kufukuzwa kutokunwa maji katika birika la Mtume kwa hawa za nafsi zetu, hawa za nafsi. Shafahamu.
Waajmaa salafu ahlu sunna, waajmaa salafu ahlu sunna ala thubuti, wameafikiana asalaf wema watutangulize na ahlu sunna wamethibitisha kwamba kutakuwa na nini? Birika. Waqad ankara almu'tazila, na wamekataa kuwepo birika Mu'tazila, thubutu alhawdhi, kuthibiti birika. Wanaruddu alaihim biamrain daima. Shuf haula alhuthala, تعرفوا حثالة؟ ها؟ ما تعرفون؟ نحن حينما نريد أن نصنع ذرة ماذا نعمل؟ أول ندوقها، بعد ذلك نطحنها. لذلك tukitaka kusaga mahindi tufanya nini? Kina nani wafanya nini? Wanatwanga, halafu mwisho ukitwanga mahindi kutatokea nini? Nini? Kwatoka nini? Ha? Nini? Mafahamu lugha hiyo? Taib, lugha ya huku. Ha? Ha? Si chenga. Yale maganda ya juu mtahitaji. Ha? Wishwa sasa. Huthala ni wishwa. Almu'tazila alhuthala. الناس لا قيمة لهم. المبتدعة ما عندهم قيمة ولا كرامة يا جماعة الخير، ما تعرفون هذا؟ المبتدع ما عنده كرامة ولا قيمة، كما سمع بعض العلماء تفل في وجهه تبع مات، لا عنده كرامة، ما عنده كرامة، مبتدع. هؤلاء حثالة. شو مفهوم؟ وطبعا هل حثالة هذا الطعام جيد عندنا؟ ها، لو جاءك ضيف تطبخ لهذا تعطيه هذا أم تعطي بغرتك ونعجتك؟ فهؤلاء الذين لا قيمة لهم مثل معتزلة هم الذين ينكرون هذه الأشياء، مثلا الحوض وغيره، wanakataa sema hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho, hakuna Mtume hana birika na hakuna chochote, lakini tutawarudi, lazima mweke sawa sawa huyu bwana. Vipi? Asema kwanza utawarudi kwa mambo mawili, asema al ahadithu almutawatir an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, utamrudi kwa kumtajia hadithi sahihi zilizopokewa kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema anasema anasema, basi kohoa vizuri wewe, bandike zile hadithi. Hii njia ya kwanza. Njia ya pili, ijma' ahli sunna ala dhalik, ijma' ahli sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tajtami'u ummati ala dhalal, umma wangu hawezi kuafikiana katika upotofu, hawezi wakafikiana katika upotofu. Kwa hivyo hii ni hujja mbili utawarudi nao nani? Hawa Mu'tazila na mfano wao al-Huthala alladhina malau dunya dhajija, hawa walojaza katika ulimwengu kelele tu. Dhajij, taarifu dhajij, saiha dhajij. Haula alladhina malau dunya dhajija, fujo. Unawarudi wanapoanza kuingilia mambo haya kwa dalili kama hizi. Madha turidu an ta'mala bihi, wataka nini kufanya? An tufhimahu, funge mdomo. Watu wameenda sehemu dakize jiwe haweza, lakini yani kumfunga mdomo kabisa, afhama afhama. Yani wengine waweza kumwambia mtu neno akashindwa kukwambia lolote, au sio? Ndio afhama. Fahumu yunkiruna hadhihi al-ashya wa yulabisuna alaina, wakataa mambo kama hayo imethibiti katika hadithi sahihi, na wanatuchanganya maneno yao ya urongo. Kwa Kwa hivyo hadhihi alfiraq khatira, ndio Ahlus Sunna unaona kwamba daiman wanaobainisha watu hatari ya hizi firaq, makundi haya hawakubali. Wanasema hawa si watu. Tuelewane vizuri. Sifatul hawdhi, kaifia, namna ya hilo birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuluhu, urefu wake mwanzo, wa ardhuhu, upana wake, shahru, ni mwezi wa mwendo wa mwezi mzima. Ule urefu wake ni mwendo wa mtu mwezi mzima, usiku usiku, mchana mchana. Na hapa na wapi jamaa? Hebu kisia kidogo, hapa na wapi? Mbali sana, mbali kweli kweli. Wazawayahu sawa, na zile vipengele vyake vile. Zawia ni hii, sehemu hii ya mwisho wahitaji pale wale wa Kiswahili ha kona kia kizungu pembe, naam, kipembele, yani mpaka utakapotoka kwenye kipembe hiki mpaka cha mwisho kule ni nini, na kutoka urefu wake upana kutoka huko mpaka huko mwisho wake sawa ni sawa. Wa aniyatuhu kanujumi sama, vikombe vyake vya kunia maji ni kama nyota, adadi yake kama nyota ya mbinguni. Wa ma'uhu abyadhu min al-laban, maji ya haudh ambayo inayotoka katika mto wa Kauthar ni nyeupe kushinda maziwa. Wa ahla min al-asali, matamu kweli kweli kuliko asali. Wa atyabu min rihi al-misk, harufu yake ni nzuri kuliko hata miski. Fihi mizabani, pana mikingo miwili ya maji. Sijui kama lugha ya fahamu haya majumba yetu ya Kiswahili Ahmed, sio tukwa bamba ukaikunja ukaweka pale kwenye chini ya bati pale, ili kinyesha mvua fanyaje upate maji angalau. Hiyo huo mkingo ule wa maji ndio mizab, mizab. Na kuna mfano wa Kiarabu hapa sema farra min almatari wa waqafa tahta almizab. Kakimbia mvua kaenda kasimama chini ya mkingo, kwa sikuoga tena huko huko nkuoga huko, afadhali mvuani kule. Yani maana alikimbia kitu akaenda kafanya lingine baya zaidi. Ona, farra min almatari wa waqafa tahta almizab, tahta almizab. Shafama maji yake matamu sana. Ya mudani inamimina, mikingo mile inamimina kutoka minal jannati, kutoka peponi. Ahaduhuma min dhahab, kingo moja ni dhahabu, wa thani min fidda, ya pili ni shaba. Yariduhu almu'minun, watakwenda kunwa maji, yashrabu waumini min ummati Muhammad, katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo atakwenda kunwa hapo katika haudhi hapo. Waman yashrabu minhu, yoyote atakayekunwa kutokamana na birika hilo, la yadhma'u ba'daha abadan, hatoshikwa na kiu kabisa. Wa kullu hadha thabitun fi sahihain au ahadihima, haya yote yamethibiti katika Bukhari na Muslim au moja, ima Muslim au Bukhari. Pale chini hapo asema Hadithu al-hawdhi hatukupitia hapo. Naam. Al-Bukhari kitabu Raqaiq hadithi amepokea babu fil hawdhi. Muslim kitabu al-Fadail babu ithbati hawdhi an-nabi wa sifatihi, mlango kuthibitisha birika la mtume na sifa zake namna yake. Min hadithi Abdullah ibn Amr bin As wal Bukhari kitabu Raqaiq tena mara pili fil hawdhi, wa Muslim kitabu al-Fadail fi bab ithbati al-hawdhi mara pili, wa Muslim fi sadri fi masdari nafsi. Muslim vile vile amepokea katika marejeo ile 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 masdar marejeo au chumbuko ile ile min hadithi Thauban, kutokana na hadithi ya Thauban radhiallahu anhu. Tayib, hiyo ni katika kuthibitisha. Wa huwa, na hilo birika, maujudun al'an, hivi sasa iko, sio kwamba ni kitu iko. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inni wallahi, na hakika yangu mimi na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la andhuru ila haudhi, hapa nilipo naangalia birika langu. Laisa hadha khayal, si imagination hizo. Afikiri yuaona hivi yara. Wa inni la andhuru alana ila haudhi, hivi sasa naangalia birika langu le pale naliona liko. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ndio amepokea hadithi hiyo katika kitabu Raqaiq vile vile kama tulivyotangulia. Wastimdaduhu min Kauthar, istimdaduhu, na vile vile inamimina yale maji yachukuliwa kutokamana na Kauthar, yani ya'khudhu hadha alhawd ya'khudhu alma'a min nahri alkauthar, birika ile yachukua maji kutoka nini? Mto wa Kauthar. Liqaulihi wa a'tani alkauthar, wa a'tani alkauthar, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mungu kanipa mto wa Kauthar, Mungu amenipa Kauthar. Wa huwa nahrun fil janna, Kauthar nini? Mto peponi. Yasilu fil hawdhi, inaumimina kwenye birika. Rawahu Ahmad, qala Ibn Kathir wa huwa hasan isnad wal matn. Hadithi ni hasan matni yake na vile vile na isnadi yake ni hadith sahih, haina tatizo hadithi. Asema walikulli nabiyin haudhun, kila mtume anabirika. Walakinna haudha nabi sallallahu alaihi wasallam akbaru, lakini birika la mtume ni kubwa. Wa adhamuha wa aktharuha waridatan, na wanaokuja kunwa ni wengi kushinda wengine, ni kubwa. Akbaruha wa a'dhamuha, ilo kubwa na ilo kunjufu zaidi. Wa aktharuha waridan, na birika inayokuja watu kunwa wengi zaidi ni ya mtume. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, inna likulli nabiyyin hawdha, kwamba hakika kila mtume ana nini? Ana birika. Wa innahum la yatabahawna, watajifakhirisha, yatafakharuna, yatabahawna maana yatafakharuna, watajifakhirisha. Ayuhum aktharu waridatan, nani ambaye kwamba birika lake watakuja kunywa watu wengi? Na mitume wakakula moja aongojea wale watakaokula ngali, lakini watamweza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma na mitume waliokuwa na wafuasi wengi ni qaumu Muhammad wa Musa, wengi sana, wengi kweli kweli. Tayib, la arju natarajia, wa inni wallahi, haki yangu mimi, la arju natarajia an akuna kuwa aktharuhum warida, ya kwamba birika langu watakuja kunwa watu wengi zaidi Ya mitume yote, yeye ndo atakuwa namba 1 Mtume sallallahu alaihi wasallam, birika lake kwa kuja watu kunwa maji. Allahumma arzuqna ya Rabb. رواه الترمذي وقال غريب، سمع حديث غريب. وروى ذلك ابن أبي الدنيا ابن ماجه من حديث أبي سعيد وفيه ضعف، حديثين ضعيف، لكن صححه بعضهم، لكن بعض علماء صحيحة من أجل تعدد طرق، kwa sababu ya hadithi kupokelewa kwa njia nyingi tofauti tofauti. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.